Cha bondia Mselem ni somo kubwa kwa vijana wa sasa. Nakumbuka wahenga walinena, mgeagaa na upwa hali wali mkavu. Kauli hii ambayo ilitufundisha kuwa riziki haitoki bure, bali kupitia juhudi na bidii. Mselem, kijana aliyeamua kufuata ndoto yake ya ndondi, alikuwa mfano halisi wa methali hii, akionyesha ujasiri wa kukabiliana na changamoto za maisha. Mselem hakuishi kwa kutegemea rehema za watu, bali alijituma kwa hali na mali kutafuta riziki yake. Hali hii ilionekana wazi Novemba 30 mwaka 2024 aliposhuka ulingoni kukabiliana na mpinzani wake Bakari Bakari katika pambano lililofanyika ukumbi wa Zanzibar Golf Club likiandaliwa na Machatu Boxing Promotion. Katika mapambano haya, Mselem alionyesha umahiri mkubwa wa ndondi, akiweka moyo wake wote ulingoni kama wakale walivyosema, pambana kama simba usipigwe kama mbwa. Hata hivyo, hatma ya pambano hili ilikuwa na huzuni isiyoelezeka. Baada ya raundi tano za kupigana kwa nguvu na maarifa, raundi ya sita iligeuka kuwa mwiba mkali. Mselem alianguka vibaya na hatimaye akapoteza maisha. Ajali hiyo ilitokea akiwa kwenye jukumu lake la kujitafutia riziki, kuthibitisha ile methali nyingine ya Kiswahili niliyojifunza ukubwani iliyosema, maisha ni mgeni na hujui atakuletea nini. Mnamo Disemba 1 mwaka 2024, ulimwengu wa ndondi ulimlilia bondia huyo jasiri aliyeaga dunia katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja Zanzibar. Kifo chake kimeacha simanzi kubwa kwa wapenzi wa ndondi na vijana wa taifa hili. Wakati akitolewa Zanzibar kuelekea makaburi ya Saku, Mbagala, Dar es Salaam kwa ajili ya mazishi, kila mmoja alihisi kwamba tumepoteza lulu ya thamani. Mselem, kijana aliyejituma, ameufundisha ulimwengu ya kuwa kula kwa mnyonge hutokana na uvujaji wa jasho lake. Kwa vijana wa sasa, maisha ya Mselem yamekuwa somo muhimu. Hakika alituonesha kuwa maisha si kulalamika au kukaa bure nyumbani, bali ni kujitahidi kwa hali zote kufanikisha ndoto zako. Siku zote usipojenga nyumba yako, utaishi chini ya paa la mwenzako. Tunapaswa kujifunza kutoka kwa bidii yake na kuishi maisha yenye malengo ili kuacha urithi wa mfano kama alivyofanya. Hakika umetufundisha somo kubwa vijana wenzako la kupambania maisha na sio kutulia nyumbani. Ulijua ya kwamba halikufiki jambo ila kwa kadari za Mwenyezi Mungu, na ndiyo ulipoamua kujipambania katika maisha yako. Wajibu wetu kwa kila mmoja ni kutengeneza mfumo bora wa kuishi vizuri hapa duniani. Na maisha ni mfano wa kitabu, hivyo ishi maisha yako vizuri ili kitabu chako kiweze kusomeka vizuri utakapoondoka hapa duniani. Waswahili husema ni bora kufanya ulipendalo kuliko kupenda unalolifanya. Hatimaye tunasema hakika sote ni wa Mola na kwake tutarejea. Ama Bwana ametoa, Bwana ametwaa. Huku tukimshukuru Mungu kwa maisha ya Mselem, maisha yaliyojaa mafunzo na ujasiri wa kupambania ndoto, kama methali isemavyo, ni bora kufa ukijaribu kuliko kufa ukiwa hujajaribu. Maisha ya Mselem yameacha alama isiyofutika. Mwenyezi Mungu amrehemu na awape vijana moyo wa kujifunza kutoka kwake. Makala hii imeandaliwa na Abdurrahman Sheha na kusimuliwa nami Rehema Shaibu Reibela.